Lini watu wataijua haki iko vipi? Sasa wale ambao wautaka usalafi wakapata mahali pa kupumua, afadhali bwana, kwa tuona ule usalafi mgumu, yani mpaka ubainishe ueleze na watu watakuchukia. Kwa wakaupata ule usalafi, ule usalafi majimaji, na si usalafi ule. Usalafi hauna ghulu wala hauna jafa, kati na kati. Sasa wao wakaupata ule majimaji ambao kuna baadhi ya mambo hawapendi wao kukutana nayo, sababu al-aqli al-maaishi, akili ya kibiashara biashara ya kidunia, wakaondoa hizi, wakawa wao hawana kitu cha rudud ilmiya. Huyu awe wasemaje maulidi bid'a salafi, njoo wasemaje uko na masufi, mimi siko na masufi, salafi. Kwa wakawa wakutana kutana tu wote wakaungana hao kuwa masalafi, kasoro masalafi wenyewe tu ndio wakaweka kando, umeelewa? Wao kama masalafi ni wao wenyewe wakaweka kando, kabaki huu ndio usalafi. Hikma bwana, wana hikma bwana, haingilii watu hao, hawasemi watu, waketi kimya tu. Kuna mzee mmoja anifurahisha alikuja kwenye darsa ya masalafi akasikia zile rudud na nini, na yeye maskini anapenda sunna na ashakwenda kwa wale watu tamia, asema afadhali huku bwana, kule baridi kweli kweli, sisikia hata akizungumza makhurafi bwana, afadhali huku. Sema hivi, na ni kweli. Sasa usalafi ule kuna watu waupenda, hawataki kelele, wasema amo, haina haja ya kuingilia watu. Sisi tunasema huo si usalafi, ni uhizbi, si usalafi huo, wala usalafi haukuamrishi hivyo wawache watu wa batili wafanye wanavyotaka. La, la, kuna usalafi huo. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah ta'ala sema isbir nafsaka ala sunna, subiri, isubirishi nafsi yako katika sunna. Waqif haythu waqafa al-qawm, na usimame pale waliposimama salaf. Kuna jambo wamesimama hawakuzungumza, nyamaza. Waqul fima qalu wakuffa amma kaffu, yaseme wale waliosema wao, komeka na yale ambao wao wenyewe wamekomeka hawakuyazungumza. Wasluk sabila salafika salih, na ufuate njia ya wale wema wako waliokutangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, ya kutosheleza wewe yale yaliyowatosheleza masahaba. Bakia pale pale tu, usiongeze usipunguze, wewe fuata tu, ili ufahamu salaf walikuwa wakihimiza jambo hili la kuwafuata wale wema waliotangulia. Yaqulu as-sahabi al-jalil Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, ikiwa wataka kumfuata mtu basi mfuate yule ambaye tayari ashakufa. Sasa hao waliokufa nani? Tuwafuate, twende kikoani pale tukatafute wafu tuwafuate. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anawakusudia hapa ni hao masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kanu khaira hadhihi al-umma, walikuwa ni wabora wa huu umma, hakuna mfano wao.